Wakati umeenda kushuti South Africa, ulikwenda kushuti video yako ambayo ilifanya vizuri sana ndio ikakuweka midomoni kwa watu.
Mm.
Kwa nini Sarah alikuchukia? Ni kweli ulimchukulia mumewe au aliona wivu tu kwa sababu ya mzigo wako?
Mm.
Sarah kwanza hayupo vizuri kichwani. Cha kwanza. Cha pili, hakunichukia mi peke yangu.
Asante. Mm.
Alikuwa anachukia kila mtu ambaye anamsogelea mumewe. Iwe uko unashuti upo kazini, iwe tu umesalimiana naye, alikuwa ni mtu wa aina hiyo.
Mm.
Kama mtu anaweza kuingia na gari kwenye geti lenu hapo la Wasafi, huyo hayupo sawa.
Lakini inasemekana alikufuata Sarah nyumbani kwako usiku, ulikuwa ndani na mume wake.
Si kubisha wala sibishi.
Mm.
Kweli alikuja, aliona gari kwa sababu geti langu kidogo unaweza ukaona usawa wa garden.
Aliona gari ya mume wake.
Aliiona, yes.
Mm.
Lakini yule mimi ni rafiki yangu kabla hata sijamjua yeye Sarah.
Mm-hmm. Sasa mume wake alikuwa anafanya nini kwako usiku?
Alikuja kunitembelea. Wewe hutembelei ndugu zako usiku vipi?
Usiku
Kwani usiku si mapema?
Yaani inasemekana ni usiku wa saa 3.
Ilikuwa,
Saa 3, saa 4.
Na kimsingi wale walikuwa tayari washaoana.
nitakusaidia, ilikuwa saa 6 usiku.
Saa 6
Ngoja niko Nicole.
Amewasaidia, amewaambia ilikuwa saa 6 usiku.
Saa 6 saa 6 usiku.
Mweke nywele vizuri.
Nicole, kimaadili ya dini yule tayari ni mke wake. Maana yake saa 2 usiku mwisho kuwa na mume wa mtu nje ya nyumbani kwake.
Ndio.
Wewe umekaa na mume wa mtu mpaka saa 6 za usiku. Kwa nini alikuonea wivu? Kwa nini akakudoubt wewe?
Na amepajuaje nyumbani kwako akaingia?
Amepajuaje?
Sawa. Asisahau kwamba yule aliyekuwa mmewe alikuwa ni msanii, artist.
Ndio.
Na mimi nilikuwa ninafanya naye kazi.
Kazi.
Kwa hiyo alikuja kuniletea pesa za kazi niliyoenda kuifanya South Africa.
Mm.
Amekuja tu kuniletea, haijapita dakika 3, honi za shari nje.
Bibi.
Huko ana rekodi. Gari ya mume wangu hii hapa. Alikuwa anasema, Nicole, I kill you bitch. Nicole, I will kill you. I will not.
Lakini mnaongea sasa hivi.
Umekuja kufanya nini hapa? Baadaye wewe. Yeah, so hakuwa sawa.
Kwa nini unasema kwamba Sarah sio mzuri kichwani, yani hayuko sawa
Mm.
Kwa sababu she was acting crazy.
kichwani? Kwa nini unasema dishi limeyumba?
Alafu mimi na mume wake kipindi hicho tulikuwa hatuna mazoea ya ukaribu.
Mm.
South Africa, God knows, yeye alilala chini, mimi nilikuwa nimelala apartment ya juu na meneja wake wa kike. Siku zote hatujawahi kuwa na ukaribu kipindi kile. Ukaribu uliopitiliza kidogo ulikuwa tuliporejea Tanzania.
Mm.
Tulikuwa tunasikiliza wimbo wetu pamoja, lazima aniletee tusikilize, tuangalie video inakueje.
Muangalie ile video mlofanya. Mm.
Ya, kwa hiyo na mimi kutoatoa maoni lini auachie.
Mm.
Ikawa imemkwaza mkewe.
Vurugu ikaanzia.
Na mimi nilikuwa sijui kama wameoana.
Ah, picha zote zile Nicole.
Lakini hebu
Kwa naangalia.
katika kushuti Nicole, katika zile video zote zile, kuna video nyingine upo hivi kama anakubeba, video kama hivi.
Yeah.
Hujawahi kuona kama huyu mtu huyu tunapoelekea sasa pabaya?
Pabaya.
Hapana, sikuona hivyo kwa sababu kwanza kama mnavyojua crew nyuma ya pazia inakuwa watu wengi.
Mm.
Halafu yeye binafsi na mimi tulikuwa hatupo huko.
Ndio.
Okay.
Mimi nimesema ukaribu wowote ulikuwa ni baada ya ile video.
Hukuwahi kuwa na hisia kumpenda? Hukuwahi kumpenda, yani kutamani, nampenda huyu.
Niko bwana.
Yani tuliporudi
Ehe.
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Ndio.
hisia hizo kwa kweli hazikuwepo. Ila tulikuwa tuna urafiki wa karibu hadi sasa hivi.
Lakini mvuko?
Yeye ni jirani yangu sana. Hapa na hapa.
Mm.
Unamtamani?
Unamtamani.
Kumtamanije kimapenzi?
Yaani kuwa mpenzi wako.
Hamna.
Kweli?
Mimi na yeye hatuwezi kuacha huu urafiki tulionao.
Mm.
Uko very special.
Okay.